Nabii Bashantu, baada ya kumzungumzia Mbarikiwa, tumeona kuna barua ambayo imetembea sana kwenye mitandao, inahusu uteuzi kwamba umeteuliwa kuwa
Naam. Okay, ile barua ya Baraza la Makanisa ya Kipentekoste. Ya wameniteua kuwa kwenye baraza la wazee wa baraza, lakini pia nimekuwa miongoni mwa viongozi wa nidhamu. Yaani mimi ni kiongozi wa nidhamu. Sasa mitume wameifurahia hii, lakini sio nzuri, wakae kwa tahadhari. Ina maana nimewekwa kwenye nidhamu, sio nidhamu ya group. Unajua mitume tumekuwa na kitu kimoja, tunafikiria nidhamu ni maongezi ya kwenye group. Ukiweka link yako kwenye group, katibu mkuu anakuondoa, sijui anafuta ongeeni vya nidhamu hiyo ya kihuduma. Kwa hiyo mitume wote ambaye mnatapeli, mnalaghai, mnafanya ushenzi ushenzi kwenye huduma zenu, nimewekwa kwenye nidhamu. Hapa na safari ya kwenda nani hapa Kilimanjaro kwa mkutano wa Pastor Ezekiel. Nikirudi nitatafuta nafasi ya kuonana na rais wa sasa hivi wa mitume na manabii, Nabii Joshua. Tukae chini, naanza event za kutafuta wahanga, watu ambao wameibiwa, wametapeliwa kwenye makanisa ya mitume, wataje na majina yao.
mitume na manabii.
Mtarudi mitume na manabii waliofanya uhaini huo, si nimeweka kwenye nidhamu. Kila senti walioiba, kila kitu walichoiba kwa washirika watakirudisha, watakooa mpaka senti ya mwisho.
Kwa hiyo kuna mitume na manabii matapeli.
Nimekuambia hivi tangu tunaanza interview, kwenye msafara wa mamba kenge hawakosekani.
Oh.
Ehe. Na hata Mbarikiwa angeshughulika na mambo ya wale watu wanaotapeli, hapo ningesema huyu sasa anafanya kitu kizuri, kwa sababu anaisaidia serikali, anakuwa anasaidia jamii ile ambayo inatapeliwa, lakini vile vile anatusaidia mitume na manabii kuondoa picha mbaya ambayo imejengeka huko nje. Lakini yeye sasa hayo hayafanyi, yeye anatukana tu wazee. Kwa hiyo matapeli wapo na hawataisha, lakini wapo. Ila namshukuru Mungu nimewekwa hapo kwenye nidhamu. Nitaanza makongamano yangu, naita wahanga wote umetapeliwa nini, umeibiwa, tunakusanya ile data, alafu tunamuita aliyetapeli, naambia hii ni kweli. Akisema ni kweli, naambia okay, mrudishie huyo hela yake, mrudishie gari yake. Hautaki, mahakamani. Na sisi tunakuwa mashahidi, huyu ni tapeli, funga, sio mtumishi wa Mungu.
Sawa, wanatapeli kivipi? Wanawatapeli kwa njia gani hao manabii na mitume waumini wao?
Wahanga wakisha kuja wataleta nini, njia aliyotapeliwa. Kila mmoja anatapeliwa kwa njia yake. Ila kuna mmoja ananiambia amewahi kukwapuliwa hela kwenye gari, aliambiwa aombee, akapewa hela, akasema ziweke hapa, afu mafuta haya nenda ukaoge utatukuta nje. Alivyorudi anakuta gari alipo. Afu anapita kwenye status ya nabii, anakutana na nabii yuko sehemu anakula bata. Umeelewa? Kwa wizi yuko aina nyingi nyingi. Kwa mfano kuna kanisa moja hapo Dar es Salaam, ukienda na mchumba wako na mwanamke awe ana hela, mwanaume una hela, nabii wa hiyo kanisa na vijana wake watashirikiana wawafarakanishe, alafu watatengeneza mchumba bandia aende hapo ili wamtune huyo mwanamke aanze kutoa hela kwa ajili ya kujenga maono yao.
Mna mambo mazito kumbe.
Mambo mazito, mambo haya yapo yako kwenye uteuzi wangu huu. Wamenipa meno, wamenipa makali ya kushughulika na makanjanja ambao wanaingia huko kwenye umoja, wakati huo huo bado anaendeleza uhaini wao, anaendeleza wizi na utapeli wao. Kwa hao tutashughulika nao. Yaani hiyo umechukua hata 10,000 ya mtu isivyo halali, utairudisha tu. Hiyo umemdanganya mtu mahusiano naye, amekupa hela, alafu ile hela umetumia, imefika hatua haukuwa na nia naye na hela yake unayo, utairudisha tu. Kwa kuna namna nyingi naenda kushughulika nao kama kiongozi wa nidhamu kwenye Baraza la Makanisa ya Mitume na Manabii Tanzania.
Inawezekana kweli kurudisha hela kwa mtumishi ambaye amechukuliwa na manabii?
Kuna nabii mmoja alikuwa anachukua hela kwa watu akiwaandikisha mkataba kama vile wanachangia sijui mchezo kama upatu fulani hivi. Watu wanawekeza hela wanakimbia. Nilishirikiana na wale watu, alirudisha, alilipa hilo deni.
Alilipa.
Alililipa hilo deni.
Okay.
Na kuna mmoja aliiba gari ya mtu. Akawa yani aliuziwa gari ya mtu. Baada ya kuuziwa akatoa hela nusu, ile nyingine akawa anakimbia. Alirudisha hiyo hela.
Alilipa hela yote ya huyo mtu aliyemtapeli. Kwa namna ya kurudisha ipo, ila sasa msimamiaji, mtekelezaji ni nini? Ndio maana mimi kuna baadhi ya manabii hawa waharifu hawa waga wapendi hata kunisikia, wanajua misimamo yangu.
Sawa, umekuwa rais wa awamu ya kwanza wa mitume na manabii Tanzania. Haya yalikuwa yanajitokeza kwa manabii kuwatapeli waumini.
Kwanza kitu ambacho kimesababisha movement ya mitume na manabii ipae juu ilikuwa ni kushughulika na hayo. Ya, ilikuwa ni kushughulika na hayo. Yaani hadi namuita waziri anakuja kwenye mkutano wangu pale Julius Nyerere mwaka 2021. Hata yeye mwenyewe alisema amekuja kwenye mkutano kwa sababu amemsikia Bashando akiwa anakemea mara nyingi. Na akasema anakuja, na waziri akakiri akasema nina kesi nyingi sana mezani kwangu. Wanakuja wengine wanasema wamechukuliwa magari yao, wengine hela za kustaafu zote. Yaani kila mmoja ana malalamiko yake. Sasa unapotaka kumsaidia ndio unajikuta unatakiwa utumie nguvu nyingi. Ndio maana Bashando alivyoandaa hichi kitu nimeamua kuja. Kwa serikali inatupenda kwenye hizi movement za mitume na manabii. Endapo tutakuwa na mitazamo hii ya kushughulika na watu wanaofanya jinai kwa mwamvuli wa dini. Umeelewa? Mtu akibaka sijui alafu anasema mimi ni askofu, mimi ni nabii, mimi ni nani. Hatutakuwa na ile ya kulindana. Tunakuwa kama vile baraza la TEC la Wakatoliki. Padri akifanya makosa wanamweka pembeni kwanza ajibu mashtaka yake. Akishamaliza shida zake dini hapo ndo yani ajisafishe kwanza kupitia mahakama. Ndio nataka tutengeneze chombo kama hicho. Sasa na mimi nimewekwa huko kwenye kwa wazee tena mshauri na kwenye nafasi ya nidhamu. Watanyoka. Ya, labda wanifukuze. Labda wanifukuze. Lakini kama nitaendelea kuwa hapo watanyoka. Sababu nakuja na mkakati wa kuwasaidia zaidi wahanga.
Sawa, umekuwa ni mzee mshauri wa maadili kwa manabii na mitume, na hiki cheo umekipata baada ya kumzungumzia mchungaji Mbarikiwa. Mbarikiwa akiona hii video anaweza akasema kwamba nimekupa ulaji.
Sijui atasemaje Mbarikiwa. Na mimi sidhani kama uteuzi huo umetokana na hii ya kumzungumzia Mbarikiwa, ila nadhani umeenda sambamba, yani umeenda sambamba. Kwa sababu mimi niliteuliwa kuwa baraza kwenye baraza la wazee, nadhani ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa 11 tukiwa pale Mwanza. Lakini barua imechelewa kutoka. Kwa kwenye baraza nipo, lakini kwenye nidhamu ndio nimeteuliwa hii juzi. Sasa nadhani rais mwenyewe aliyefanya uteuzi akiulizwa anaweza akajibu ni nini kimesababisha afanye hayo. Ila mimi naamini ni wakati tu wa Mungu umefika. Mbarikiwa sija akasema oh, baada ya Bashando kunikosoa na kunikemea ndio amepewa cheo kama zawadi. Hii ilikuwepo. So unaweza kuta mimi Mbarikiwa sio kwamba namchukia au kumuita mpumbavu Mbarikiwa sio kwamba namchukia. Namuita mpumbavu kwa sababu ulimi uliomsababishia matatizo ama attitude iliyomsababishia matatizo ameing'ang'ania. Tatizo likikupata unapaswa kubadilika. Umeelewa? Yeye ameng'ang'ania, nafikia ni misimamo ya kiimani, lakini sio misimamo ya kiimani. Kwa simchukii, mimi nampenda kabisa. Umeelewa? Nampenda kabisa. Hata hichi kitu kizito sio kwa sababu ninamchukia. Simchukii. Nampenda kabisa. Ila kuna wakati watu wengine, yani mtoto akikukosea lazima unachapa kidogo. Mwambie usirudie. Wewe usifanye. Yani hata Mungu mwenyewe anaturudi. Umeelewa? Kwa mimi simchukii wala sina bifu naye wala sitafuti sijui kupanda kupitia yeye. Nimemkumbushia hapo haso zangu na zake zimeaka 2008 huko wakati anajitafuta na mimi nilikuwa najitafuta. Kwa saizi kila mmoja ana kanisa lake na kanisa langu. Umeelewa? Ana washirika wake na washirika wangu. Ana maisha yake na maisha yangu. Ana mke wake mzuri na mimi na mke wangu mzuri. Umeelewa? So hakuna sehemu namchukia hata moja.
Okay. Sawa. Inaweza katokea labda Mbarikiwa unaweza kumwalika siku moja akaja kanisani kwako.
Kwa attitude yake hapana. Kwa sababu theolojia yangu na yake ni mbili tofauti, lakini pia misimamo yake na yangu ni miwili tofauti. Yeye kwenye hata nimefuatilia baadhi ya masomo yake, Elimu yake sio ya kiroho, ni ya kimwili zaidi. Watu wavae magauni marefu, yani wa nywele zao sijui wasisuke. Naona hata mke wake hajasuka yani elimu yake ni ya kimwili, ni ile ya Torati. Ile ya Torati nadhani watu kabla ya kuingia kanisani waende watawadhe kidogo, umeelewa? Kwa hiyo ni ya kimwili. Mimi natoa elimu ya roho, ya kiroho. Yeye ana, kwa mfano nimekupa mfano huo wa kwamba alimfukuza mtu baada ya kuona amechati na mwanamke. Alitengeneza scenario ya kumfukuza mtu mbele ya kamera kwamba amechati na mwanamke ili aogopeke.
Ulijuaje kama amemtengeneza?
Si nimekuambia na watu wangu mule?
Ah, una watu wako mle.
Sasa mimi nimekuambia vitu vinafichuka. Si nimekuambia vitu vinafichuka.
Kumbe ushapata mashabiki kwenye kikosi chako.
Mimi na watu ndani ya kikosi kazi mule.
Oh.
Alitengeneza hiyo scenario. Sasa hata kama ni scenario ya kutengeneza, lakini kumfukuza mshirika kwa sababu amechati na mwanamke, inaonekana kabisa wewe akili zako haziko sawa. Hauna nguvu ya kiroho ya kumbadilisha ili, yani maandiko yanasema ni kwenye Luka kama sikosei 11 au 12, anasema Yesu aliwaita wale thenashara akawapa mamlaka dhidi ya pepo wabaya pamoja na kuponya wagonjwa. Kwa ukiwa na Yesu, sisi ambao tuko kwenye kipindi cha neema, uwaga hatuangalii matokeo ya tatizo, tunaangalia chanzo cha tatizo afu tunashughulika nacho. Yule Mgerasi ambaye alikuwa amepagawa anapiga makelele pale makaburini, Yesu aliondoa yale mapepo yaliyokwenda kwa nguruwe ili huyu mtu awe huru. Umeelewa? Sasa Yesu angemwambia nakufukuza bwana, sitaki hata kumuona, najikatakata, angekuwa tu ana tofauti na watu wa Torati. Torati ilisema akitokea mtu mwenye pepo piga mawe hadi afe. Sasa ndio Mbarikiwa anaishi huko. Mtu akiwa na tatizo yeye analiangalia yeye tatizo alafu anamhukumu kutokana na tatizo lake. Nimeona ametoa picha ya mama watoto wangu, alafu anasema nikiamua kuongea. Sasa yule ni mama watoto, alafu umeona mzuri. Yaani pale amenipa ujiko kwamba Bashando. Umeona?
Kwa hiyo mmesifiana.
Nani?
Yeye amekusifia na wewe umemsifia.
Mimi sijamsifia yeye. Mimi nimemsifia wapi Mbarikiwa?
Mke wake.
Mke wake nimemsifia, ndio mke wake ni, ila amfikiwe mama watoto ambaye nilizaa naye. Yule ni mzuri kuliko yeye. Kenye ni kazuri kafupi kafupi hivi kamke kambarikiwa, alafu kana sauti, yani mimi anonipenda, anavyonipendezesha, ana sauti ya Kinyakyusa. Yani tumemsikia Bashando, nimeambiwa huku na kule. Yule alitakiwa apate malezi. Sasa ameangukia kwenye mikono ya kikosi kazi, yani roho yake, muonekano wake, heshima yake na mazingira aliyopo ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? So Mbarikiwa na hukumu watu kutokana na matokeo badala ya kuwasaidia ili mizizi ife, iondoke, isiwafate tena.
Sawa.
Bwana, naitwa Kobelo, Mluguru wa kwanza kuja Dar es Salaam. Niko hapa naangalia Maks Media. Wewe Mtanzania, uko Matombo, uko wapi? Uko kila sehemu. Naomba usubscribe akaunti ya Maks Media, ulike na kukomenti. Unaposubscribe notification anapoposti jambo lake unakuwa kwanza kulipata. Jamani, wewe wapi mwenzangu na wewe? Mimi Mluguru niko hapa Kobelo naangalia Maks Media. Halo kaa niko mbele.